Taratibu nzima au ratiba nzima za msiba huu. Tuko na Nay, tunataka tupate maneno machache tu kutoka kwako kwa sababu ndo muda ambao anaondoka. Nay, mambo vipi brother?
Shwari.
Baba Yaga. Baba Yaga, neno moja, umekuwa mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa na wewe ndio ulikuwa kama msemaji wa njia ya pili ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, ametangulia mbele ya haki. Mzee wetu tu muhimu sana, tutammiss.
Tutamisi, lakini mimi nataka tuzungumze ile hapa Nay. Kumekuwa na kasumba sana ya wasanii wengi, lakini sio Nay, kumekuwa na kasumba ya wasanii wengi. Ukiwa hai watazungumza, watakusifu, wataongea mengi sana. Tumeona hapa Nay umeweza kukaa mpaka muda huu, lakini kuna baadhi ya wasanii wakubwa wameishia kuposti na kutotokea kabisa.
Ndio binadamu.
Ya mwisho utahesabiwa tu katika haki. Yeah.
Mimi Kala, tunataka tuiweke hii kwako kwa sababu hii ni heshima pia kwako. Umekuwa ni msanii mwenye kujitoa sana kwenye jamii, pia hata nyimbo zako zimekuwa zikibaki kama elimu kwa watu, lakini mara nyingi ukuwa unaigusa pia siasa kwa namna moja au nyingine. Pengo la Edward Ngoyai Lowassa kwenye siasa kipindi ambacho anaumwa kwa muda wote, tumeliona pengo lake. Nataka nipate taarifa ya msiba uliipata ukiwa wapi, na tumeona kuna mengi ambayo yamezungumzwa, lakini nataka nifahamu taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata mtandaoni. Kwa mara ya kwanza niliangalia mtandaoni nikaona hilo tukio, nikapigia kaka zangu ambao ni familia, watoto wa mzee, kuwapa pole na confirmation. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nilipokea msiba, lakini kiukweli ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwangu, kwa sababu mimi kwangu huyu hakuwa kiongozi, alikuwa rafiki, mshikaji ambaye unavuta waya anapokea waya, alafu sio yule kiongozi ambaye unapiga simu siku nzima. Yani ukivuta waya sasa hivi huo muda anadaka waya, au hata kama akiwa kwenye kikao, akitoka kwenye kikao lazima akurudie, sio, unaelewa? Kwa hiyo alikuwa na utofauti mwingi, ndio maana nakwambia yani umalizi kuzungumza. Na ukitaka kujua hilo, tafuta mtu yeyote ambaye amemjua kwa karibu, atakwambia alikuwa ni mtu wa tofauti sana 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 sana. Na ndio maana unaona watu wanaumia, watu wameguswa. Yeah.
Mheshimiwa Lowassa upande wa siasa alikuwa tofauti kidogo, alikuwa na misimamo yake. Nadhani tuliona alitoka CCM akaenda Chadema, lakini still akarudi tena CCM. Hii imekuwa ngumu kidogo kwa viongozi mbalimbali. Mimi nataka nifahamu kwa Kala, anamzungumziaje Mheshimiwa Lowassa kwenye upande wa siasa na upande wa maisha yake ya kawaida?
Kwenye siasa naweza kusema alikuwa mbobezi wa siasa, nguli wa siasa, na hilo linathibitika baada ya kuwa ameweza kufanya vizuri kwenye chama chake, akatoka nje ya chama chake akaenda akafanya kwenye chama kingine vizuri, na akatoka tena akarudi kwenye chama chake na bado akaendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye chama chake. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ni mwanasiasa mahiri sana. Lakini lingine ni kile kitendo cha kujiudhuru. Unajua ukiwa waziri mkuu kujiuzuru ni unaamua mwenyewe. Yani hakuna mtu yote anakuambia kitu yoyote, sio, unaelewa? Kwa hiyo kujiuzuru ni ishara ya kwamba sio kwamba ninataka madaraka, ila ninataka kuwasaidia watu, lakini kama nyie mnaona kuna hofu yoyote ile kwamba kuna jambo yoyote linaweza kuwa limefanyika ndivyo sivyo, basi ninapisha kiti ili mfanye uchunguzi, mjiridhishe, lakini ili mwingine aje akae kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi pia hiyo inanionyesha kwamba ni mwanasiasa wa tofauti sana. Lakini kingine kwenye uchaguzi, alivyopata bahati mbaya jina lake kuto kuteuliwa kwenye chama chake cha Mapinduzi, bado aliamini kwamba ana nafasi ya kugombea urais, jambo ambalo sio kila mwanasiasa anaweza, kwamba ulikuwa kwenye chama fulani umeweka mizizi yako huko, halafu ghafla uamue kwamba ninaenda kwenye chama kingine na uamini kwamba unaweza kugombea urais na ukatikisa, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hilo pia, ile transformation ya kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi akiwa na nguvu kubwa akaenda Chadema akiwa akawa na nguvu kubwa, bado akatoka Chadema akarudi CCM akawa na nguvu kubwa. Sasa hivyo vitu vyote vinakuonyesha kwamba huyu sio mwanasiasa wa kawaida, ni mwanasiasa ambaye yuko deep sana na anaijua siasa vizuri sana, anajua karata ya siasa vizuri sana. Lakini pia wakati wa uchaguzi, matokeo ya uchaguzi 2015 kulikuwa na mihemko vya baadhi ya watu, lakini yeye kama mgombea alibaki calm, Aliangalia uzalendo, akaangalia watu wa taifa lake, akaangalia amani ya nchi yake, akaviweka mbele kuliko mambo yake binafsi. Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona hiyo pia inaonyesha kwamba alikuwa mwanasiasa wa tofauti. Kwa hiyo tukianza kuzungumza tunaweza tusimalize, lakini nimekutajia hayo machache kwamba huyu hakuwa mwanasiasa, alikuwa mwanasiasa wa tofauti sana kulinganisha na namna ambavyo alikuwa anaenenda na anavyofanya kazi zake.
Okay, moja ya vitu vikubwa ambavyo vitabaki historia kwetu wa Tanzania ni shule za kata. Mheshimiwa Edward Lowassa ndo alitoa wazo hilo, pia chuo cha UDOM. Watu wengi wamezungumza kwamba amekuwa ni mfano mkubwa wa kuigwa na viongozi mbalimbali. Wapo wanaombeza, lakini kwa mema ambayo ameyafanya watu wengi tunatakiwa tuendelee kuyaenzi. Nataka nipate kwako kwa hichi ambacho watu wengine wanazungumza kwamba Lowassa alikuwa si kiongozi bora. Kwako Kala, unawaambia nini?
Mimi pia niliwahi kuhisi hivyo zamani 2007 nadhani, ukisikiza wimbo wangu wa taifa ni miongoni mwa watu ambao walimdisi mzee, tena kwa kumtaja jina. Lakini wanasema hivi, nyakati ni mwalimu mzuri sana. Nikaendelea kuwa na tafakari nafanya research. Unajua mwanzoni tulikuwa tunachukua ile siasa ya juu juu. Yaani ukiniambia kwamba hii t-shirt ni ya blue, unataka kwamba niamini, lakini kumbe kwenye siasa haitakiwi hivyo. Ili t-shirt kwenye siasa inaweza kuwa jekundu ili. Sio, unaelewa? Na ikawa sawa kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeenda deep zaidi kwenye kufuatilia masuala ya siasa, kuna vitu ambavyo niligundua, na mwaka 2013 kama mtakumbuka, niliandika wakala mrefu sana kuhusiana na mzee Lowassa kwenye peji yangu ya Facebook na ukaibua mjadala mkubwa sana, lakini ukapelekea pia peji yangu ya Facebook ikahakiwa. Kipindi hicho nilikuwa nadhani naongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwa mtandaoni, nilikuwa na watu 56,000 kwenye peji yangu ya Facebook. Ilihakiwa, na baada ya kuhakiwa ikawa ina posti viongozi na waongea vibaya. Kumbuka kipindi hicho hata ukimwambia mwananchi umehakiwa, anaona kama huyu jamaa anaongea kitu gani, yani mambo ya kuhakiwa hayapo kipindi hicho. So nilipata tabu sana, lakini kwa sababu niliandika jambo ambalo la kumwelezea na ya kuona kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tunamchukulia ambavyo sivyo. Sasa yeye mwenyewe halisi ni huyu. Niliandika vitu vingi sana. Ukienda Google nadhani unaweza ukaikuta ukigoogle. Kwa hiyo hayo yote ni baada ya kuwa sasa nimetambua. Sasa baada ya mimi kutambua 2013 hiyo nikaposti hiyo kitu, ilienda viral sana. Comment 2700 nadhani nilikuwa msanii wa kwanza kupata. Na lakini zote zilikuwa zinanitukana na kunishambulia. Yaani kulikuwa na comment moja ambayo iko upande wangu. Kwa hiyo 2013 hiyo 14 ikapita 15, kile nilichokiandika mimi 2013 ndo kila mtu anakiongea kwenye mdomo wake kwamba la huyu bonge la kiongozi, au huyu noma, au huyu noma. Kwa mimi niliongea 2013 vitu ambavyo baadaye watu walikuja kuviongea 2015. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza kuona kwamba nilienda deep haraka, nikajua mambo mengi haraka na nikarudi sasa kusema ule ukweli, kwa sababu wanasema hivi, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Ndio nilichokifanya mimi kwamba pale wakati naimba ule wimbo sikuwa nimefanya research ya kutosha, nilikuwa nimemeza kile ambacho nimekisikia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ninaweza kusema kwamba Lowassa ni kiongozi kweli kweli. Umeongelea habari za shule za kata, umeongelea habari ya chuo cha UDOM, lakini pia kuna bomba la maji la kutoka Mwanza kwenda Shinyanga. Shinyanga mimi pia kwetu anakotokea mama yangu, wanakunywa maji kutoka Ziwa Victoria. Ulikuwa unahitaji ujasiri wa kiongozi tu. Kiongozi tu mwenye dhamana ya wizara alikuwa anaweza kuyatoa maji Mwanza kuyaleta Shinyanga, lakini aliweza. Sasa hayo yote sio mambo ya kawaida. Hayo anafanya kiongozi ambaye ana vision kubwa na ana nguvu kubwa ya kufocus kwenye kufuatilia mradi. Yes.